Kapeleka message upande wa pili. Mechi yake moja amefunga goli tatu. Sawa. Hizi goli tatu ni goli za Bernard Morrison na Tuisila Kisinda. Ukiunganisha goli zao wao wawili unapata goli ambazo Saido kafunga kwenye mechi ya leo. Sio kama umeelewa?
Ndio.
Yani goli za Morrison na Kisinda ukiunganisha goli zao zote unapata goli ambazo mwanaume kafunga kwenye mechi moja ya leo. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hiyo wala haihitaji maelezo mengi. Simba wamefanya kitu ambacho timu inapaswa kufanya kwenye dirisha dogo. Kwa sababu dirisha dogo mwalimu hana nafasi ya kwenda kufanya pre-season. Unahitaji kuleta mchezaji ambaye ataclick moja kwa moja kwenye kikosi. Na ndio kitu ambacho Simba wamefanya kwa Saido Ntibazonkiza. Sijajua once akirejea Moses Phiri kwenye kikosi hali itakuwa namna gani, lakini nafikiri as a coach ukiwa kama Juma Mgunda, nafikiri hiyo headache unatamani kuwa nayo. Yani una Phiri, una Saido, una Sako, una Chama, una John Bocco, sio unaelewa? Una Okra anaweza akatokea nje akafanya kitu, bado kina Banda hawajaonekana. As a coach ni headache ambayo ni headache nzuri unasema, kwa sababu huna machaguo ya moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo, una machaguo mengi, sio unaelewa? Na hii inatengeneza ushindani kwenye kikosi. Ni ushindani ambao pia unaanzia kwenye kiwanja cha mazoezi. Wachezaji wanashindana kugombea ile jezi ya Simba kwamba mechi ijayo mimi ndo nataka kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Sio unaelewa? So hii itapelekea kuimprove standard ya mtu mmoja mmoja, ita improve standard ya kikosi, lakini mwisho wa siku nafikiri Simba wanaweza kafikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia kwa msimu huu.
Ukiachana na mchezo wa Kagera, katika michezo ya nyuma na mchezo huu Simba wanapata magoli mengi sana na ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli ya kufunga. Unadhani hii inaletwa na nini ukiangalia kikosi cha Simba?
Yes, kwanza nafikiri kwenye ubingwa wa timu ambayo itafunga magoli mengi zaidi msimu huu, nafikiri Simba hapa tulikofikia apewe taji lake, sababu sifikiri kama kuna timu inaweza kufunga magoli mengi kuliko Simba msimu huu kwa rate ambayo wanakwenda nayo. Kwa sababu Simba ni timu ambayo ukikaa vibaya wataweka 5, wataweka 7 kama leo. Usimuelewa? Na kuna goli zimefungwa zingeweza kuwa 10 leo. Yes, kuna goli ambazo Saido kakosa, kuna goli ambalo Papa John Bocco kakosa, ingeweza kuwa 10 leo. Usimuelewa? So Simba wana huo ukatili once wakiwa mbele ya lango. Wanafunga magoli mengi, lakini why sio timu ambayo inaongoza ligi? Nafikiri hilo linapaswa kuwa swali. Yes, sio timu inayoongoza ligi. Ina maana kuna kitu ambacho wanapaswa kukiweka sawa sawa. Simba bado watakufunga goli nyingi, lakini bado watampa mpinzani nafasi nyingi za kufunga. So naelewa. Na kwa mfano kwenye mechi ya leo Tanzania Prison yuko pungufu, kafunga goli na Almanusura afunga goli la pili. Na sio kwenye mechi hii tu. Kuna mechi nyingi ambazo unaona mpinzani hajashinda hii mechi, sio kwa sababu Simba wamemzuia, hapana. Kwa sababu tu mpinzani amekosa watu ambao wanaweza kutumia nafasi vizuri. You understand? So nafikiri hiyo ni challenge kwa mwalimu Mgunda kwamba hilo ni eneo ambalo anapaswa kuimprove, kwa sababu idara yake ya kushambulia ina uwezo wa kufunga magoli. Sawa. Sasa unaweza ukalimit idadi ya chances ambazo mpinzani anazitengeneza. Nafikiri hilo ni eneo ambalo linapaswa kufanyiwa improvement, kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu tunasema sio wakati tu timu ikiwa na mpira. Mpira wa miguu pia ni kuna wakati timu inakuwa haina mpira. Sasa huo wakati ambao timu haina mpira, timu inafanya jambo gani? Nafikiri ni eneo ambalo mwalimu Mgunda yeye anaufahamu mpira kuliko mimi. Nafikiri kama mimi mzee wa Jambia nimeweza kuona na imagine na mwenyewe mwalimu Mgunda atakuwa ameliona hilo eneo, atakwenda kulifanyia marekebisho, na mwisho wa siku I think Simba watakuwa na nyakati nzuri. Nilitamani sana mpaka mwisho wa msimu tuwe na title race ya farasi watatu kwa maana ya Azam, Simba pamoja na Yanga, lakini kwa bahati mbaya Azam kwa mapema pumzi yao imekuwa ni kisoda, wameondoka kwenye mbio, shughuli yao imekatikia hapo. You understand? So tunabaki na shughuli ya wanaume wale wale ambao tumewazoea siku zote, na mnyama baada ya kushinda leo inakuwa ni alama 3, sio? Inakuwa ni alama 3, lakini Yanga bado na mechi moja mkononi, mechi ambayo bado hajaicheza.